Guys, welcome back to my YouTube channel Zoeah TV. Yes, kama vile mnaona hapa niko na wazito. Mi kwa majina naitwa Mr. Director Jina, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yo, yo, mi naye naitwa Melodramatic pale hivyo, na kaa vile mnajua mi ni gangster na bado nakuanga pasta.
Ndio huyo.
Mi nimeokoka, mi naye nimeokoka, lakini bado pale ukinipata mtaa bado mi nakuanga gangster kiplani.
Na bado wewe ni gangster.
Eh, man.
Ah, mtaa Sunday ni pastor, lakini ikifika Monday ni gangster.
Lakini Mi ni gangster na gangster points zijai nipotea.
Mambo mbaya. Na wewe mzee?
Ah, mi naitwanga Mandishon, Dishon Walugongo kutoka Western. Ah, stori za pasta hapo hivyo na kuokoka mi mtani forgive manze.
Ah, mbona hujaokoka mzee?
Ah, mambo ya kuokoka manze nikieleza ni story mingi hata nitakuwa na choma. Nitakuwa na choma.
Hapana, hebu make it short, man.
Ah, lazima tuambie, make it short bro.
Ah, ni ngori bana, msiniulize hizo story, ni ngori walai. Hiyo story
Kulienda aje ndio uache kuokoka?
Ah, si unaelewa kuna kuanga na hizi form za inaitwanga fasting ama nini, fasting inakuanga si I think ni ile story mtu amkuli ama rada, si ndio hivyo?
Hapo sasa umeenda kwa fasting, hapo nimejua it's about to go down, man.
Yeah. Yeah, fasting. Ah, basi tulenge hiyo story kama mdai, no, kama mdai sasa mnanicheka manze, ngori aje.
Hapana. Hapana basi.
Lazima tuambie.
Sawa.
Saa unajua sisi kama Waingo manze kufast unakuanga umepunish ni punishment ingine big sana, si ndio? Yeah, ndio. By the way tulikuwa tuna fast hivyo kwa church fulani hapo, siwezi itaja jina juu ya kuban photo. Manze tulikuwa tumefast tuko kwa church, unacheki ile meeting ya fasting hiyo, yani I think ilikuwa saa to, siwezi sahau.
Prayer and fasting.
Yeah, ilikuwa saa to. Manze tumefast karibu siku 4. Si mimi Siku 4.
Siku nne? Hadi wewe.
Hadi mimi mwenyewe nilikuwa nimefast juu nimeamua kukubali nani?
Ai, yani By the way, hiyo ni kitu mbaya.
Sa God. Sa mimi nafuata pasta hivi nyuma bana.
Sa God.
Ilikuwa saa to ndiye Sunday hiyo, sijui inaitwanga aje hii, kuna maombi ilikuwa tufanye.
Ya last supper.
Yeah. Sasa unajua toilet za mapasta iko hapo na washirika pale. Ah, si mimi nikawapata bana, ninaenda nje hivi, pasta pia alikuwa ameenda hii.
Nje.
Alikuwa ameenda nje manze. Sasa mimi niona pasta ameinama na anashika tumbo manze. Si nikaona wacha nifike hapo. Manze kumbe pasta unasikia nini ausikii pasta manze anatapika maharagwe bana na tumekuwa tukifast manze.
Ujue ni nini mbaya.
Ah, umanyi makhoba ako ndamba kana kabisa shikira maneno ya kanisa nikafanya ikabidi nimekataa hata kama wanasemanga usifate mambo kaa hizo lakini tunacheki. Pasi atatapika aje maharagwe manze na mmefast eh? Unajua tumefast kuanzia karibu Wednesday, ndio hiyo Saturday iko inatupata, ilifaa tufunge hiyo wiki manze. Sasa nikachorea hivyo mi hata mkamkuni convince hiyo story. Sidhani. Hata mi sasa nimetoka kula kisembe kangu na
Utaniua mbavu.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio iko.
Yaani unataka kuniambia
Sasa huyu msee ametuambia yeye ni pastor, sio? Ni ukweli. Huwa mnafanya hivyo. Ah, zi cheki Jonte, nataka mimi atuambie ni ukweli.
Wacha.
Huyu ni gangster.
Ah, sasa amesema pia anakuanga pastor.
Mimi sikatai.
Maybe pia upasi wangu alikuwa gangster pia. Au
Mimi sikatai, mimi ni gangster.
Yeah.
Lakini
Hiyo story zi.
Pastor alitapika
lakini pastor anatapika
Maharagwe kwa fasting jo. Eh? Na iko na mahindi ndani ni kideri yani, na mimi alikuwa amebonya hiyo morning ngware na sisi tunateseka church manze. So ni hivyo by the end kulienda. Mimi story za church.
Sasa ukaacha kuokoka.
Ah, ilibidi nimeacha, ningedu.
Itanitoka kwa kichwa.
Ningedu. Sasa kuna yenye iko hapa hivi ilikuwa naendanga bana. Yaani ma story mingi nyinyi mko nayo, yani sitaki kuingilia sa God sana juu mimi namrespect ndio.
Ah, si sa God, si tunataka tuambie sasa hiyo mambo ya mapasta.
Pastor, okay, yeah, pastor. So ni hivyo ndio ilienda nikalenga story za church.
Sasa after kuacha sasa kuokoka unafanyanga nini saa hii?
Hivyo, Ah, si mimi ni kidinya. Kuna position inaitwa round up hivyo manze. Mimi yani mimi ni wale mimi umalisa, mimi napenda mademu in short.
Yani kidinya. Walai.
Wala na sinanga kakitu.
Sasa
Sinanga kitu. Unajua sinapenda omena.
Unapatanga aje mademu bila kakitu?
Buda.
Ah, si ni ile kuchocha demu na dungia fiti. Kasi unacheki mimi Si ati nilibuy.
Kama venye umevaa hivi.
Dunga
Si unajua white na si ati nilinunua, si umejua kulikuwa na maandamano.
Alafu white. Uriba.
Ah. Sasa umemaliza. Sasa kulikuwa na
Kulikuwa na maandamano alafu
Sasa unacheki kuna zile duka tulikuwa tunaenda kuzitoa. Tunazitoa manze.
Oh.
Ya. Sasa hii ukiniona hivi manze ni maandamano hiyo ndio.
Sasa tutoke hapo kwa maandamano. So nimekuuliza, so unapatanje mademu na una do?
Si unajua mademu ni washenzi manze. Na si demu matured, kienyeji.
Oh,
Ya, unaenda kuambia dem, manze cheki.
Ah.
Sikia jamaa.
Mbona umekaa hivi umetulia hivyo manze, si tuende kwangu, tuende tukabonye hivyo nikana kakuku huko, unacheki.
Ah. Eh.
Ehe.
Na kumbe sina kakitu kwa nyumba. Hata kuna time nyingine nileta kadem kingine kwangu.
Kwa hivyo
Though mbona nawaambia story zangu, lakini ni sawa ya.
Ah, tuambie tu. Si ni mabeste.
Nilimleta huyo dem manze banza. Na sikuwa na kakitu, nyumba imekauka manze, siendi job. Kumekauka yani kukauka kabisa. Kitu nilikuwa nayo kwa
Kwani Buda unaweza aje kuconvince dem mwende na hauna do?
Hey, Dem
Wa msee unasema aje? Uliza mamuri wakwambie.
Ama ni God?
Demu anaenda, demu anaenda. Mshikaji anaenda tena tena rangi ya dhao.
Kwani so lazima ongee, hebu tuambie sasa na Kiluhya unamwambia aje, unaanzanga aje?
Amba khutsengo, yani ndakhuyanza mwana weru. Mukhana wanje, haki ya Mungu ndakhuyanza toto. Si unaona hivyo yani?
Hey, mi nataka muni translate hapo comment section kwa
Okay. Ah.
Eh,
sababu hey.
Oh, ya, uelewi, so mnasema niongee na muelewi, okay.
ehe. Ah, si tunataka ehe, ehe.
Acha tuachane hiyo story.
So demu kampeleka kwa nyumba.
So kuna kadem kwa nyumba, nilimtoa ile place inaitwa Uthiru Roundabout.
Mhm.
Yeah. Nikampeleka kwa nyumba na sina kakitu manze, nimekauka vibaya. Mtoto wenyewe nimekauka, hata sijaoga.
Mm.
Unajua mimi naoganga nanuka jasho, alafu nakuwa na kimarashi kichwani hapa, si unajua ile.
Nanuka jasho. Hiyo si marashi hiyo.
Ya, sasa nimejipodoa. So tukaenda na huyo dem manze, na sikuwa na kitu, na dem ako njaa.
Mhm.
Dem ako maubao. Unajua ilibidi aje manze?
Mm.
Juu sijui venye nitamwambia, ilibidi nimetoka nje ya compound.
Ehe.
Nikapata kuna kapaka kana memeng'edhia ng'edhia hapo, kapusi.
Ehe. Sema paka, tumia paka chana pusi.
Paka paka paka. Oh, naharibu Kiswahili, kapaka.
Eh,
Mi nani nani? Si unajua tena mimi nani nimekaa prison na zee, mi mambo ya prison naelewa.
ai, eh, jamaa.
Nilikuja kaa nimetandika hiyo paka. Sa yeah.
Jamaa umekaa prison tena. Ah, sawa tuambie.
Mi nimefungwa, yeah.
Eh,
Kumbe watu wenye huwa wanakuwa na kierere.
But unajua watu wanafungwa ni innocent.
Mi niko na kierere ya kusema mi ni gangster. Kumbe mi si gangster.
wewe si wewe tulia sasa.
Ah, kushikwa si eti wewe ni gangster, hata mimi nilishikwa kwa makosa innocent. So huyo dem ilibidi nimetoka na hiyo paka nje.
Mhm.
Nimechapa paka wenyewe. Dem ananiuliza nini? Nikamwambia manze, unajua ile kuku nilikuwa nimekubuyia, hii paka imekula. Na paka ya mtu iko innocent.
Ah.
So unajua kulenga story ya kupikia dem.
Ah, ah.
Ah.
Eh.
Na huyo dem akakuamini.
Sasa umechapa paka yenyewe, anakuambia uachilie, uisamee.
Yaani unataka kuniambia wewe msee ukapa paka wenyewe umeipiga dem anakuuliza nini?
Ah, sio. Guy. Na kuna zile miguu zinauzwanga 3 10, zile miguu ya kuku. So unaachanga hizo miguu hapo, virenje hizo.
Zine hizo zinaitwanga virenji.
Sasa unaziacha hapo hivyo, unaambia mdenge imekula kuku ikawacha hizi. Wanaamini wewe, wewe hujui mademu wewe. Demu
Eh,
Hai.
anaamini vizuri. So huyo demu aliaminingi hiyo story hivyo.
Kwani Buda mnaangukia mademu wa gani?
kwani umetuambia huyu mademu unawaita aje?
Lihoichi, kuna Maximila, kuna Lineche.
Eh?
Unaona?
Hiyo ni majina mademu.
Unatafuta watu wa ingo, ndio nyinyi wasapere inakuanga ngumu. Unajua wasapere wako na hii kidogo, lakini sasa
Oh,
Unajua Buda mimi
unatafuta waingo. Ati hebu niambie hiyo majina.
Lineche, Shipachare,
Rineche, Shipachare na Maximila.
Maximila.
Maximila siri oh ni Waxi
Maximila.
unajua Buda tuko in a different category kwa sababu mimi mademu wangu ni mabadi.
ilikuwa umbwa. By the way. Wote ma bad girl.
Kuna night shenanganians.
Eh,
Yeah, huh?
Unasikia tu hao ni watu wako
High class.
wako
class ya juu.
Basi uko na mukuju.
class ya juu man.
Uko na mukuju.
Do niko nazo.
Eh.
Do nazo. Do nazo niko nazo.
Eh, do
Ah, wape basi banzi. Na ndio.
sio hata cha kuopea. Unajua mi kitu imenishtua ni hao mademu wako.
Ati kuna demu wanaitwa Max Miller.
Eh.
Maximila, Shipachare, Lineche.
Mhm. So jamaa, nikuulize, umetaja story ya kuenda jela, sijui tu ukiwa jela, sijui nini.
Sasa
Sasa nini ilikufanya ukaenda jela?
Ilikuwa story ngori manze, ni ile nilipata, nilikuwa natembea usiku ile mtaa inaitwanga Kinoo.
Ehe.
Sasa mi nilianza bana, nikaona wasee watatu mbele.
Mbele.
Kitu yenye mi niliona na nilikuwa hiyo time nilikuwa navutanga bangi, but sasa nilichorea.
Eh.
So wale wasee wakinifikia, mi nilianza tu kuona mchanga inakuja kwa uso.
Mhm. Mm. Mchanga.
Kumbe ni kofi nimepigwa, ni mimi ndio niko naanguka. Wale makarau walinipiga slap ingine manzee.
Sasa
Mtu akwambia karau ako na kofi manzee, heshimu. Huyo yani
yani walikupiga kabla hata anze kufeel kuna kofi imekupiga, unaona vumbi.
Lakini huyu mzee ako na misamiati.
vumbi inakuja. Kumbe si vumbi inakuja, ni mimi ndiye naanguka. Ndiye naanguka hapo kwa mchanga.
Eh. Mm.
Sijui ilipita madakika ngapi hivi manze, ndio akaniamusha, "Wewe uko na hii bangi nini? Hii bangi umetoa wapi?" Eh. Niko hadi najaribu complain. Pa ingine ni hata sasa hiyo siku nilisikia masikio ikilia. Nikashangaa kwani tena masikio ndio inajibishana.
Alianza kusikia kwa nini du.
Ile te yeah. So tukavurugana na hawa jamaa hivyo hivyo, na mimi naye nikaanza kuongelesha mbaya, unacheki, nikapelekwanga police station nyingine hapo sikumbuki. Hivyo ndio nilienda nikatupwa ndani. Unajua walisema nikifika huko nikubali, so mi kukubali, kumbe kulikuanga tena na mapombe fulani nikaekewa. So mi kukubali manze, ilibidi nimefungwa zangu 5.
Maisha yako ya hapo ndani kwa seri sasa tunataka kujua kulikuwa aje.
Ni ngori manze, usiai tamani jela. Unaona msee anakupeleka jela, afadhali hata akunyonge akuue.
Yeah.
Bedhe msee mwenye anakupeleka ndani afadhali akuue. Jela ni kungori. Manze ni kungori. Mi nilifika hivi kwanza. Nilifika hivi manze, tumepanga cha nini line ya kukula food sasa ni jioni juu nilipelekwa jioni. Mi nikaona kisufuria kibigi hapo. Unajua mi nikafikiria hiyo ndiye maji ya ya kunao.
Ya kuna
Kumbe ndiye mboga manze.
maji sasa.
Aki, mi nafikiria ni ya kunao ndiye tukule. Kumbe manze ndiyo mboga.
We sasa usiwahi kuja hapa kuniambia wewe ni gangster.
Tunakula, unakula.
Sasa nimejua wewe ni mtu.
Sikia, manze nakwambia prison nilikuwa nakula sapa mnakula kwanza ilikuwanga asubuhi saa 12 mnaamusha mnakula breakfast.
Yaani
Saa 5 mnakula lunch. Saa 8 mnakula supper. Mnarudishwa ndani, mnafungiwa. Alafu huko kuna ile mtindo, si unaelewa ile ya mabachola kunyonga.
Okay. Ah!
Hiyo. Sasa manze kuchukua sheria mkononi aje.
Kumbe
Tuache tu, chorea, chorea. Usikubali bora, usikubali na mambo ya jela.
sasa
Wewe kwa nimesikia huyu msee akitaja mambo ya gangster.
mlikuwa mnachukua sheria. Sasa unasikia wakisema hii ni gangster, tunashangaa. Huyu hata hana story ya ugangster.
Wewe ulikuwa gani? Ulikuwa jela gani?
Huyu hata hana,
Umaifika Inda?
Mimi sijai.
hata hajaingia jela.
Hujaingia? Enda Inda, enda Inda utajua wanaume wako huku nje manze.
Huyu huyu ni pastor.
Umefungwa miaka 2, msee anakuambia wewe ni wa kutoka kesho tu.
Kwa hivyo sasa ulikuwa bibi yenyewe.
Sasa
Ai, sikanabidi kwani utatoa wapi food? Eh? Ah, manze utatoa wapi food nikwambie?
uligeuzwa bibi ya wenyewe
Ni msee anakuja tu mwanaume anakukatia anakuambia msee mimi naitwanga Merimela hivyo hivyo naitwa Merimela na mimi nimekukufia na mimi ndiye ndakukua na kutunza hapa ndani.
Acha basi, acha niambie Mungu asante.
kwa jela.
Wewe utakataa siku ya kwanza, lakini ile chakula utakuwa unakula manze utaona yenyewe haileti shangwe, haipiti kwa ulimi.
So anakuambia anataka kufanya bibi yake kwa jela.
Na si juu unajua ile pia pressure, kuna wasee mtu anakuambia unajua mimi ndiye demu ya msee. Pia wewe inabidi. Yeah.
Sasa mtu ufiri aje story kama hizo, kwa sababu hizo utatupea.
Sasa hizo feelings manze. Ah, hiyo sasa siwezi sema aje bana. Juu hata nikianza kuongea hivi si poa. Si poa. Na ikafanya by the way nikachange. Kama si jela singekuwa hapa.
Haya.
Yenyewe.
Nilichange.
Lakini sasa shida ulichange, alafu sasa ukakataa kuokoka, hiyo ndio ngori.
Si story ya kuokoka mimi nimekukazia, nimekuambia hiyo siwezi, yani siwezi. Yani maji na mafuta siwezi.
Hapana, unafaa uokoke lakini uache kufast maybe, si ndio? Pastor bwana, yeye mwambie
Story
Ah,
nini?
lakini sasa
no, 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 no.
Lakini sasa kama pastor ni nini?
unajua kama pastor yani
Huwezi ingia kwa baa na ukunywi pombe.
by
By the
Hakuna haja uende kanisa na hujaokoka ufuate sheria za church.
the way unaenda kufanya nini?
By the way, unajua nimeona Pastor Wall amesema ati dunia inaisha tarehe 2 August.
Nani anakuambia inaisha?
Ai.
Sasa
Eh?
Eh?
yani wewe hata wewe uamini?
Wewe ulisikilia hii saa yako inatangaza?
Nini?
Ah, yeye alisema inaisha date 2.
Ya, hapana. Siwezi amini.
Ai.
Mi kaa we si Mungu.
Jonte aje.
We si Mungu.
Unajua Wall hadi niliona hizo mandevu zake sasa hata zimekuwa refu. Siku hizi.
Unajua kitambo nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo tu nilikuwa tu naishi akisema
Mandevu iko wapi? Umekuwa mkubwa. Kabisa kabisa. Ah, endelea, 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 endelea. Iko sawa, iko sawa.
Sasa lazima ungetaja ndevu.
Sasa
Wasee, by the way, wenye wananiuliza hapo ndevu zangu ziko wapi?
Ah. Eh.
Ndevu zangu ziko intano na zingine nimemea kwa haga. So
we fanya hivi,
mimi sitaki mtu anakuja kuniuliza kwani una ndevu? Yo, kama hutanipenda vile niko.
atoe nguo angalie kwa haga, hapo ndo ndevu zimemea.
Angalia kwa haga wewe. Hivi story.
Ah, mnaniharibu manze na mimi nilikuwa nimeokoka. Hebu turudi kwa hiyo topic.
Ah, tena wewe sio umesema.
Umeokoka tena? Huyu mzee na yeye sasa hizi ni story gani?
Basi tuache story ya ndevu, wacha nichoree.
Sawa, sawa.
Wacha choree.
Mimi awol nilisikianga akisema hiyo time I think ndevu zilikuwanga hapa hivi.
Saa hizi ziko kwa miguu.
Saa hizi
Ati zikifika kwa sijui kwa kitovu ndo dunia itaisha. Wacha tuongoje. Hadi sasa tulikuwa tunaomba tu nikaderaira kagani katajitokeza kaende kamnyoanyoe ndio
Kanyoe, ndio hiyo ni nizi.
Ndio dunia isiishe.
zisifike hapo.
Sasa hiyo anakupea njeve mbaya.
Dunia inaisha na sijakula raha.
Ah.
Wapi?
Kwanza hiyo time sikuwa nimedinyana yo.
Ai.
Alafu sasa bado saa hii sijapata mtoi, unataka kuniambia unataka dunia iishe?
Yaani kitu ilikuwa inakuuma we ni kudinyana tu, hata ukuwa na stori za
How? We unajua
Na Milo nikuulize, ona kwa Oria. Juu unajua sisi tunaona Alshababu huku hivi na unajua sikuonangi
mimi
na hizi vita na vanga hizi zinafanya mtu anamshuku.
vizuri. Jii jamaa anakaa Oria fulani, yeye ndiye anatu
yes.
Ah, lakini huyu huyu ni uongo.
Yes. Mimi nakuwa suskie ama unataka kusikia nikiongea?
Hapana. Hakuna.
Yes, abrite, habarite yake, habari yake.
Ah.
Mimi nakuanga handsome.
Habari te.
Oh, very kwa
Sema hiyo na Kioria.
Handsome boy.
Kioria.
Handsome boy, si ndio hiyo sasa?
Sasa Dishon, tukuulize wewe, sasa watu huku nje wanakujua kaa nani?
Noma. Noma. Mimi mtu kunitambua ni kibarua.
Ukisikia mtu ameanza na kusema noma, chukua kitu kae hapo kando usikize.
Noma, mimi hata wanitambui.
He.
It's about to go down, man.
It's about to go down.
Ama ndawachorea stori zangu alafu nipate nimedingiwe, nimedingwa.
Ah, hapana.
Unacheki?
Atumedinywa, huwezi dinywa juu ya kutupea.
Kudingwa, nimewekewa ma bling bling manze.
Oh.
Aya,
Oh, ah, yeah.
Yes, unaelewa hii ni gava.
Unajua sasa hizi sheng siku hizi ati
we tuli. Hizi sheng zako bana, we tuambie, he.
kudinywa, kudingwa, kuliwa, kudingwa.
Watu huku nje wanakujua kaa nani?
Wanajua kama huyo Disho, but sasa kuna venye waniaminingi sana. Na tena kitu mbaya by the way, mimi naanza ku blame God. I'm sorry, yeah.
Una blame God.
Sana.
Tuambie.
My red eyes. Na ka suspect.
Lakini ulizaliwa ukiwa na macho nyeupe,
No, nilizaliwa hivyo.
ukavuta bangi,
No, si bangi. Mimi so my red eyes, hata nikiambia mtu kitu haezi niamini.
So una
anaona kaa wewe ni mkora.
Ni gondi fulani.
blame God ama wazazi?
Sasa una blame God ama ni wazazi tena?
Sasa utafanya niende father, wacha ndamcall usiku.
Hizo ni jeans. Hizo ni jeans. Ama ulizaliwa na Mungu?
Ama ulizaliwa na Mungu?
Ah, so anasema tulitoka kwa Sir God.
Wewe ulitoka kwa mchanga.
Ah, zi sa zi
Ulitoka kwa mchanga,
Wewe ulitoka kwa mchanga.
penye ulitoka ndiye hata mimi nilitoka huko. Unacheki?
ulitengenezwa na matope.
Wewe ulitoka kwa mamangu, ona huyu.
Ah, zi wewe ulitoka kwa mokoro wako, huyu akatoka kwa mokoro wake, mimi nikatoka kwa wangu.
Ati kwenye
Unajua hata mambo ya Yesu tunaambiwanga, oh, Holy Spirit. Hizo ni vako. Manze, hiyo ni vako.
hakuna Holy Spirit.
Hiyo ni vako. Mambo ilienda ndani.
Sasa we tuseme, sasa we saa hizi unaamini unaishi juu ya nani? Juu ya God, juu ya ama ni juu ya mama yako ama ni juu yako we mwenyewe?
Juu ya mamako.
Sijaelewa, yani nijipata tu niko, but si hizo vitu sina.
Wacha nikuelezee, mi ni pastor. Mimi nimekuambia mi ni pastor. Eh? Unaona hii story ya God, story ya God ni real. Eh? Na the Bible says anyone who mocks God, walai, hata nyinyi najua mmeshuhudia wasee wote wenye wasee wote wamemock God kwanza kwa mtandao, huyo msee haendangi mbali.
Atagenywa. Lakini
Kabisa it's
But let me tell you one thing. God, Holy Spirit, hizo zote zinakuanga real. Mi kaa si God, mi hata hivyo umesikia nikijiita ati gangster.
haungekuwa
Unge
Mi ukiweza nipata kwa maombi, nikiambia tu.
Milo, wacha nikuchallenge kitu moja.
kama sisa.
Wacha nichallenge huyu Milo. Milo, wewe ungezaliwa India. Si unajua India wanaabudu ng'ombe?
Yes.
So ungekuwa ukipata kitu mbaya ikusave unasema kama si ng'ombe walai si.
Unajua sasa hiyo kitu ingine, wacha nikufunze tena kitu ingine. Kila kitu kwa hii dunia inakuanga belief.
Believe. What
Belief, achana na believe.
Belief.
Belief. Ile kitu unafiki, yani like mimi niseme, yani nimeamini ule God. Ule God ndiye yeye huwa anafanya.
Ule God.
Wewe unaamini nini? Ng'ombe. Nikiweza kuja nikuconvince ati
Unaamini ng'ombe.
Uanze kuabudu hiyo ng'ombe. Ni ngumu.
ati ukuje na wewe uanze kuadapt tabia yetu, wewe na wewe utakuwa ushafuata mambo ya nini.
Yetu sasa kufuata ng'ombe.
Hiyo ni belief.
Ndio umenifunza mambo mazuri lakini bana, you are so young kwangu wewe, yani mdogo manze kuniambia hizo story.
Wacha nikuambie, huyu mtu simwangalie hivi ati yeye ni muyangu.
Ai, mi ni chuma.
Huyu ni mkubwa, huyu ni chuma, huyu amemea na ndani. Yeye hata nguvu zake zinakuwa internal.
Mi ni chuma. By the way, acha juu ya hiyo story yako Dishon.
Sikaona hivi.
Yes.
Acha ni advice mtazamaji.
Acha nikwambie, ukiona hizi vitu zote zinakuhappenia right now, ati unadhani kila kitu ni ngumu, yani Unaona kila kitu ni ngumu.
Sikiza guka.
Let me tell you one thing. If God can work everything, work out troubles zangu, anaweza zi work out. Zako pia anaweza zi work out.
Bas.
So what you need to do, be still, stay focused na utrust God na utrust the process. Na usifuate pia pressure ya watu.
Bas. Si ndio hiyo?
Tafadhali, eh? Kila kitu.
Sasa Dishon, nikuulize, wewe current unafanya kazi gani?
Unacheki?
Ah, mimi nafanya kazi ya kupumzika. Yaani ni short, sina kazi.
Hey, watu tunaishi Kenya gani?
Ya, sasa unataka manze, nyinyi mnataka niwaambie mimi nafanya kazi wapi na sifanyi.
Yani Yaani mtu analipa nyumba, anaishi, anakula, anavaa, unamuuliza anafanya kazi gani? Anafanya kazi ya kupumzika. Unapumzika hujachoka.
Mimi hata kitu
Ama
Chorea, chorea, chorea.
imenibamba ni venye anaianza.
Hapana, lazima tu Huyu lazima tu Bana.
Anafanya kazi ya kupumzika.
Yaani sina kazi ni short manze.
Unafanya kazi ya kupumzika aje sasa?
Kama hakuna utadu gani unacheki? Mambo ni ngori, unacheki?
Hiyo ni ngori.
Mambo ni kwanza mimi mambo imeniendea ngori manze mbaya yani. Nahisi nakuanga na bahati mbaya mimi.
Hakuna, hakuna bro. We lazima kuko na wamama mahali. Juu sasa huwezi tuambia we kazi yao ni kupumzika.
Hey, sasa unaona kladi kaa hii nimekwambia hii ni ilitoa wapi manze? Nimekwambia ilitoka wapi?
Ah, acha tuache hizo story.
Ah, tuachane na hiyo story but mi sina job.
Lakini hakuna venye naweza niambia. Wacha nikuambie nani.
Ah, yeah.
Unajua kuna vitu tunasemanga hapa nje, mtu anafanya kazi fulani, una get. Sasa hakuna vile unaweza nishow tu wewe kazi yao ni kupumzika. Watu tuna hustle na bado tumesota bro. Kwani wewe ni huyo
Though kuna ile job ndogo ndogo hiyo siwezi hesabu kama kazi bro. Unacheki? Yeah, ile hizo
Na by the edition kuna siku nilikuwa napita mtandao nikaona kaklipu kako kifanya mambo ya udj hivi.
Ah, oh,
Na hiyo time ulikuwa mafutani bwana. Kwani
Ai, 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 ai. By then nilikuwa nafanyanga hizo clip ki DJ hivi unacheki kurap yani ile hiyo umehesabia kama yani kama kutangaza kama DJ mimi nafanya yani talent unacheki ile talent.
Haya, ulikuwa una rap? Sasa nikuulize, talent zako ni kama gani?
Hiyo.
Hebu tuhesabie.
I can sing very sana sana sana.
Unaweza imba?
Naweza tangaza kama DJ. Naweza kuwa huyu wa Citizen anaitwanga na Stephen Letoo.
Walai.
Ai, gori hizo.
Haya. Si tuanze na Stephen Letoo basi.
Ai, umenipeleka mbio manze.
Ai bana, acha tuanze na Stephen Letoo at least tusikie.
Hey, asungache kaya ikuwe day ingine. Sasa hapa sasa unajua hiyo kuna zile vitu huwa unakula tuseme.
Hapana. Masaa bado iko fit. Haya basi, basi tuimbie, alafu sasa na pia tutangazie. Wacha kwanza tuanze na kuimba.
Kuimba.
Umesema wewe ni rapper. Sasa imagine hiyo ni beat nimeweka.
Ndio hiyo. Nafikiri nimefika hapa mjini panaitwa Kinoo, nimekuja kutangaza ila watu mtasikia. Najua mtanichukia ila bado nitawaambia. Leo sijasema nitawapunguza machache, na kabla hamjanisifu mtajua hamjui. Natembea na daga mimi nawachinja manight. Mjue masaa ni gani ni mtatulia. Kabla mjaniweka chini mjue mnatangazia nani, na kabla mjanikata mjue ni yapi viti. Unanihukumu. Ah, yeah.
Ah, endelea bwana.
Unajua haina filter, haina filter.
Unanihukumu na hujui mimi ni nani.
Wewe unanihukumu na unajua mimi na filter, mbona kama unanichukia, mbona ukasema mapema? Mamako ndo mzazi, mimi nilimuumba kabisa. Kama ni nyanyako ndio mimi ndiye nimkatia, kama ni babako basi yuko chini yangu. Mbona sasa unanihukumu na mimi hata sina kosa? Dawo, dogo, dogo, dogo.
Ah, ona sasa.
Hapo.
Mbona unahukumiwa na wewe una kosa?
Ni muda sasa nina muda sasa amezunguka kutafuta namba yako. Nimeulizia kwa watu waonyeshe hata ndugu zako. Ila nilichobatika kupata tu akili wako nikuulizia juu mambo yako ananisi na wakejeli. Kama una akaunti ya Insta basi nipe jina bana, maana na mongezi na wewe ya kina sana. Pengine watu wanasema kucheki kupete maombi hii mwaka kwa wa 10 na
Ah, wazi wazi.
ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Hey.
Lakini nikipata filter takuwa fiti.
Ati ni muda sasa unatafuta nini?
Namba ya Sagodi yani unacheki.
Huyu msee manze mimi usikia na kwa msanii.
Yeah.
Hapa
Nimesikia mistari,
Yeah, sasa
aya
nimesikia mistari. Huyu msee
natafuta
amenichapia mistari hapa nikashtuka.
ni mbaya.
namba za Sagodi hivi
Acha
Ehe.
anipatie.
hivyo ati story ya usanii. Huyu msee bado ni DJ wa movie. Huyu ni DJ Afro.
Hata ndio ametoka kuniambia. Sasa mi bro,
Huyu bado ni DJ Afro.
Yeah.
hatutakubali toka hawa bila kutufanyia kanili kamoja tu.
Eh.
Tutangazie. Sasa hebu tutangazie kamuvi kamoja tusikie.
Yeah.
Hey, maridadi kabisa. Alright. Ale. Ar kabisa basi, ndugu brada mpenzi mtizamaji, basi nitakuja kukuleta moja kwa moja hadi kule jiji kuu la Nairobi. Endapo unaenda kumpata jamaa moja aliyekuandalia picha tena maridadi zaidi, jina kwa jina Ramiro, wakiwemo na mwenzake kakake Jonte. Ali. Ha! Ilikuwa namna gani? Wajamaa walizaliwa katika kijiji kimoja kule upande wa Kinoo, endapo wamezaliwa pamoja, wakalelewa pamoja, wakaishi pamoja, lakini walipofika kuwa watu wazima, manzee, hakika dunia haina huruma. Jonte ambaye ni John alianza kumsaliti Miro. Miro naye akaanza kumchezea Jonte na nani? Na mkewe. Lakini sasa siku moja, ndugu brada mpenzi mtazamaji, wakati Miro alikuja kujua ukweli na kwamba na kuwa eti ya kwamba kumbe huyu Jonte huwa anakula bibi yake Miro, nini ilitokea? Utakuja kujua. Mimi wako Top Ranking DJ, ranking wa Dishon Rugogo.
Ile kitu mi haijanibamba ni ati nilikula bibi ya Miro. Mimi sija.
By the way, mnakaa kugongeana.
Tunajua, unajua tunaweza kaa hivyo tu, na ikuwe ni ukweli.
Ai, bro. Unajua unaweza kaa hivyo.
Hapana. Warugongo, niambie ni nini inaendelea.
Hapana.
Ah, si ni Jonte ashanichorea hiyo story. Mnagongeana kichini. Ah, kwani naweza ongea kitu yenye hakuna?
Siwezi kugongea kitu. Ah, sasa mi demu ya Miro unaona kama mi siwezi fika nini? Watu wa Miro, Wacha nikwambie,
Sivyo ndio unakataa.
Acha nikwambie, buda.
unaona Miro wale watu anadili nao ni machine, mimi siwezi.
Enyewe, acha nikwambie, kuna pahali mimi huwezi compete.
Siwezi fika bei.
Mi mademu wangu wote, Mademu wangu wako high.
Wewe unakula zile kubwa kubwa.
Si
Si nimekwambia, si nimekwambia wanaitwa aje?
Na huyu msee ni kaa aliuza shamba ushago. Unapeanga nini hizi mashine kubwa kubwa?
Ngoja, si ati mademu wake wako high class. Mademu wake ni matrela. Unaona vitu Bigi, trela.
zile kubwa kubwa.
Like kina mama, kina mama.
Acha, acha, acha.
So yeye ni mwokozi wa wajane.
Yeye ni mwokozi wa wajane.
Acha, acha basi.
Yeye ni okoa jahazi.
Acheni basi nijiseme. Wamama.
Hapana, sasa tushakusema, Unasema nini?
wamama.
Ah, acha tusiongee mambo ya mama, wewe ni okoa jahazi. Wewe ni okoa jahazi.
Basi na mimi nikicheki picha letu mwisho mwisho. Ukichomoka, nimechomoka.